Katika tamko lake la kwanza rasmi tangu shambulio la anga lililofanywa na Israel hii leo Septemba 9 mwaka 2025 dhidi ya viongozi wa Hamas waliokuwa mjini Doha, Qatar, kundi hilo la wanamgambo limethibitisha kuuawa kwa wanachama wake watano. Hata hivyo, Hamas imedai kuwa Israel ilishindwa kutekeleza lengo lake kuu la kuangamiza ujumbe wa timu ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, waliouawa ni Himam Al-Yahya, mtoto wa kiume wa kiongozi wa Hamas Gaza, Khalil Ali Haya, Jihad Labad Abu Bilal ambaye alikuwa mkurugenzi wa ofisi ya Khalil Ali Haya, pamoja na wasaidizi watatu wanaoaminika kuwa walinzi au washauri wa viongozi wa juu wa Hamas, Abdullah Abu Khalili, Muamani Abu Omar na Ahmad Abu Malek. Hamas imelaani vikali shambulio hilo ikisema kuwa lililenga moja kwa moja ujumbe uliokuwa ukijadiliana kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa na Marekani. Shambulio hilo dhidi ya wajumbe linaonyesha wazi kuwa Netanyahu na serikali yake hawana nia ya dhati ya kufikia makubaliano yote ya amani, taarifa ya Hamas ilisomeka. Ingawa Hamas imethibitisha vifo vya wanachama wake hao, haijatoa uthibitisho wowote wa mara moja kuhusu iwapo viongozi wake wa juu walikuwa sehemu ya ujumbe huo waliookoka katika shambulio hilo. Kundi hilo mara kadhaa limeripoti vifo au mashambulizi dhidi ya viongozi wake miezi kadhaa baada ya matukio hayo kutokea, na hivyo kuweka mazingira ya mashaka kuhusu hali halisi ya uongozi wake wa juu. Kwa sasa, shambulio hili limeongeza mvutano katika eneo hilo, hasa wakati ambapo juhudi za kimataifa za kusuluhisha mzozo wa Gaza kupitia mazungumzo ya amani zikiendelea. Haijafahamika wazi iwapo tukio hili litaathiri kwa kiwango gani mwendelezo wa mazungumzo ya kusitisha mapigano.